Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Kwa namna ya pekee niwaalike tutafakari leo siku ya IJUMAA KUU na ni matendo gani muhimu ambayo yanafanyika siku hii ya IJUMAA KUU. Tendo la kwanza ambalo tutalishuhudia katika siku hii ya IJUMAA KUU ni tendo la padre kujilaza kifudifudi mbele ya altare. Mwanzoni mwa ibada ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo siku ya IJUMAA KUU, padre hufika mbele ya altare na kujilaza kifudifudi. Anaweza pia kupiga magoti yote mawili. Tendo hili lina maana kubwa kuu tatu. Maana ya kwanza, kuonesha anguko la wazazi wetu wa kwanza, yaani Adam na Eva. Anguko hilo ndilo limesababisha sisi kuendelea kuanguka dhambini. Pili, kujilaza kifudifudi inaashiria au inaonesha fedhea aliyoipata mwanadamu baada ya kuanguka dhambini, na hivyo anaonesha unyonge wake mbele ya Mungu. Tatu, kujilaza kifudifudi ni ishara inayoonyesha pia huzuni na maumivu ya kanisa juu ya mateso yaliyompata Bwana wetu Yesu Kristo. Nyongeza, wakati wa ibada ya ushemasi, upadre au uaskofisho, shemasi, padri au askofu mteule hujilaza kifudifudi mbele ya altare. Tendo hili huonyesha hali ya kutokustahili kupewa huduma husika, na hivyo anajiaminisha kwa Mungu na kuomba msaada kwa maombezi ya watakatifu. Ndiyo maana wakati huo huimbwa litania ya watakatifu ili aweze kudumu vema katika huduma anayopewa na kwa msaada wa neema ya Mungu na maombezi ya watakatifu.